Wagonjwa wa ini wanatakiwa kuwa na ufahamu mzuri kuhusu hali yao ya kiafya ili kuepuka matatizo makubwa au madhara ambayo yatakuja kutokea hapo mbeleni. Vitu ambavyo ni muhimu kwa mgonjwa wa ini kuzingatia au kuvijua mapema. Kitu cha kwanza ni ufuatiliaji wa mara kwa mara. Ujue viwango vya homoni za ini, ujue liver function, upime na viral load kama unajua bado hujaanza matibabu. Lakini pia lengo ni kujua maendeleo yako ni yapi. Kitu cha pili, hakikisha unazingatia lishe bora. Epuka kula vyakula vya mafuta mengi. Jitahidi sana kuepuka kula vyakula vya mafuta mengi, lakini pia hakikisha unaepuka vitu ambavyo vinasababisha uchovu kama pombe. Kwa hiyo kwa wewe mtumiaji wa pombe na kushauri acha. Lakini pia jitahidi sana kupunguza vyakula ambavyo vina chumvi nyingi. Jitahidi sana kula mboga za majani, jitahidi sana kula protini ambazo hazina mafuta mengi. Hii itakusaidia sana wewe mgonjwa wa ini. Lakini epuka sana pombe. Kitu cha tatu, nimerudia pombe. Kitu cha tatu, epuka pombe, inaharibu sana kama unakuwa na changamoto ya hepatitis, lakini pia unakuwa na changamoto ya liver cirrhosis pamoja na liver function pamoja na fat liver. Kitu cha nne, hakikisha matumizi ya dawa. Watu wengi mna madawa tofauti tofauti. Hakikisha unapata matibabu ambayo yamethibitishwa, dawa ambazo zimethibitishwa. Kuwa makini na dawa hizi za asilia, matibabu asilia, kuwa nayo makini sana. Lakini pia kitu cha tano, hakikisha unadhibiti uzito wako. Hakikisha unakuwa sawa, au usiwe mnene kupita kiasi. Lakini pia fanya mazoezi kila siku, hii itakusaidia kuwa sawa mapema. Lakini pia fahamu hali yako ya ini inakuwaje. Kwa hiyo usije ukazungumzia dalili kuwa mimi napata maumivu chini ya mbavu ukaanza kusema mimi nauma ini. Make sure unapima ili ujue una changamoto gani. Rudia tena kuangalia hii video utanielewa zaidi, lakini pia ili kupata elimu zaidi tu follow Instagram Dr. Rock Tanzania, YouTube Dr. Rock Tanzania, Facebook Dr. Rock Tanzania na mitandao mingine kama TikTok. Karibuni sana, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Kimara Stopover. Asanteni.